Zaidi ya majuma 2, hii leo Jumatatu wanafunzi walianza kurejea shuleni tayari kwa muhula wa pili. Sekta ya usafiri ikiimarisha usalama kuhakikisha kuwa wanafunzi wanafika shuleni salama. Stanley Lugaria alikita kambi katikati mwa jiji na kushuhudia hali ya usafiri ilivyo, jinsi wanafunzi walivyokuwa wakiabiri magari kuelekea shuleni, na ametuandalia taarifa ifuatayo.
So I'm happy to go back to school. For me, I was expecting itakuwa kama further notice, itakuwa somehow at June or July. I never expected it's going to be this early.
Licha ya kubainika kuwa angalau shule 51 za msingi na za upili zimesitisha shughuli za ufunguzi kufuatia athari za mvua za masika zinazoendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini, uhaba wa magari ulishuhudiwa katikati mwa jiji la Nairobi kuwasafirisha wanafunzi wanaorejea shuleni.
Sana hatujajazana hapa kwa stage, watoto sio wengi, gari ziko mingi, fare iko sawa, hatujaumika kwa kimfuko na tumefurahi juu watoto wamefungua shule, mvua imetulia, tunashukuru.
Kwa wazazi wengine ilikuwa afueni baada ya usimamizi wa shule kuwaomba wanafunzi kufika siku tofauti. Hata hivyo, kwa wale waliowafikisha wanao katika vituo vya magari, hali ilikuwa ni kung'ang'ania nafasi ili wanao kurejea shuleni, wazazi wakiwaomba washikadau wakiongozwa na Wizara ya Elimu kuhakikisha muda zaidi umetengwa kwa masomo ili kugharamia ule uliopotezwa wakiwa nyumbani.
President kutangaza watoto kurudi shule kwangu ilikuwa furaha because these kids wakikaa kwa nyumba they are just wasting away.
Ningeomba kabisa hizo wiki 2 wameharibu kukaa kwa nyumba, serikali ione kabisa vile kama wanafunzi ama wazazi watoto watarecover hizo wiki 2.
Haya yakijiri, wanafunzi katika kaunti ya Kakamega wamelazimika kujifunza chini ya mti baada ya madarasa zao kusombwa na maji kufuatia mafuriko yanayoshuhudiwa sehemu hiyo.
Hali ya jengo hili ni hatari zaidi zaidi kwa watoto wetu. Hawawezi kusoma ndani ya hili jengo kwa maana liko na hatari kubwa.
Kama iko na kiti yenye itatusaidia kwa wakati huu, kwa sababu sasa wanafunzi vile mnaona huku nyuma wanasomea chini ya miti, na miti tena ni hatari, huenda branches zinaweza angukia watoto. Saa hizi mvua ikikuja vile imekuwa ikikuja mapema, watoto hawatakuwa na jinsi ya kujikinga.
Hali sawia ikishuhudiwa katika shule ya msingi ya Nanga, wanafunzi wakifika na kupata madarasa zikiwa zimejaa maji baada ya ziwa Victoria kuvunja kingo kufuatia mvua hizo.
So we are trying to have them here. The classrooms, some of them are habitable, some are not in good condition, especially the ones that were used by the IDPs. So we are trying to at least see how best we can manage as we are moving. The biggest challenge there we now have now are the toilets. The toilets are behind there, behind the classrooms, and they are completely not accessible.
Baada ya Rais William Ruto kutangaza rasmi muhula wa pili kung'oa nanga hii leo, ni dhahiri kwamba wanafunzi wanarejea shuleni mmoja baada ya mwingine. Hata hivyo, idadi ya wale wanaofungua shule hii leo inaonekana kupungua. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.